Naam, exclusive interview hapa tupo na mkurugenzi wa Marcus Mwemezi, lakini pia ni foundation ambayo inajihusisha na mambo mengi kwa ujumla. Kwa hiyo tuko naye mkurugenzi hapa kuelekea siku ya afya ya ugonjwa wa akili ambao kitaifa wafanyika Oktoba, kila Oktoba 10. Tuko naye kwenye exclusive interview, atatuambia yeye kuhusiana na hiki ambacho mmeweza pia kufanya leo. Una kipi cha kuzungumza?
Asante sana. Naitwa Belinda Nendiwe Nyapili na ni mkurugenzi mtendaji wa asasi inayoitwa Marcus Mwemezi Foundation. Na kama ulivyo introduce ndugu mtangazaji, sisi ni asasi ambayo inajihusisha na masuala ya afya ya akili. Tunaelimisha jamii na pia tunatoa huduma kwa wale wahitaji. Na lengo letu kubwa ni kuongelea masuala ambayo yanaathiri watu wengi sana Tanzania, lakini hatupendi kuyaongelea kwa sababu ya sababu mbalimbali. Lakini leo ikiwa siku ya afya ya akili duniani, kidunia nzima inafanyika kila tarehe 10 ya mwezi wa 10, na mwaka huu hapa shirika la afya duniani wametoa mada ambayo inasema kila sekunde 40 kuna mtu anakatisha uhai wake kwa kujiua. Kwa hiyo theme ya mwaka huu ni 40 seconds of action. Kwa hiyo tunapenda tuongelee jinsi gani tunaweza tukatatua hili swala la watu wakiweza kufunguka wanaweza wakapata msaada kwa haraka, na hali ya kutaka kujiua tunasemaga inazuilika na sonona inatibika, kwa sababu ukipata msaada wa sonona then ile hali ya kutaka kujiua inakuwa tayari imesha tatulika.
Okay. Na mmegundua ni kitu gani ambacho kinapelekea sasa hasa mpaka watu wanafikia kwenye hatua hiyo labda ya kutaka kujiua zaidi?
Sababu zinakuwaga nyingi sana, sababu zinakuwaga mbali mbali, na mwisho wa siku ukisha kuwa kwenye hiyo sonona ukifika stage ya mwisho kabisa ndo unataka sasa kujiua. Kwa hiyo unaweza ikawa ni kwa sababu umefukuzwa kazi, unaweza ukawa umeachana na mwenza wako, unaweza ukawa umefiwa na mpendwa wako. Yaani sababu zinakuwaga ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi. Na kama jamii hata hali tu ya uchumi pia inaweza ikakupelekea kupata sonona. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo kawaida kijamii vinatutokea, na sisi wenyewe watu ambao wanatuzunguka wanakuwa na hiyo changamoto, lakini ni kwa sababu ni ugonjwa wa akili, sio rahisi kuitazama kwa macho, kwa kuangalia. Kama vile ukiwa na malaria au ukiwa na kitu chochote, labda tumbo linakuuma, utasikia zile dalili katika mwili wako. Lakini kama ni ugonjwa wa akili, manake inakuwa haionekani. Kwa hiyo by the time inakuja kugundulika, unakuwa tayari umeshafika kwenye hiyo stage ambayo sasa umeanza either kuonyesha kwamba una dalili za kutaka kujiua, ndo mtu anashtuka kwamba huyu jirani yangu mbona sasa anaelekea kubaya, au ndugu yangu mbona anaelekea kubaya. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunasema lazima tuwe tuna upendo wa ziada ili uweze kutambua mtu ambaye anapata hizi changamoto.
Okay. Na kipi ambacho kimepelekea sana zaidi Belinda kuamua kufungua foundation ambayo inahusika na masuala haya zaidi na si vitu vingine?
Well, miaka kama 4 iliyopita mimi mwenyewe nilitaka kujiua, nilipata sonona na nikataka kujiua. Kwa hiyo ile hali ilinipelekea kuona kwamba kuna umuhimu na uhitaji nchini kwetu kuanza kuzungumzia haya masuala, kwa sababu ukipata huduma hata wanaotoa huduma wenyewe hawajui kutofautisha tofauti ya sonona au tofauti ya ugonjwa wa akili mwingine wote ambao wao wanaita, kwa sababu sasa ndio tatizo la afya ya akili inakuwa na labels nyingi sana. Utasikia amekuwa kichaa, amekuwa mwendawazimu, amekuwa chizi. Kwa hiyo yote hayo yanamfanya mtu asiweze kufunguka na kupata msaada. Kwa hiyo ile hali yenyewe ya mimi kuitwa chizi, kuitwa kichaa, nikaanza kujiuliza kwa nini tu mtu anaweza akakuona akakuweka kwenye hiyo kundi akati tu una matatizo labda ambayo imekupelekea mpaka wewe ufike uonekane hivyo. Kwa hiyo tukakaa na wenzangu Tukashauriana jinsi gani ya kujisaidia sisi wenyewe, lakini pia na kuelimisha jamii. Kwa hiyo ikaja wazo la kufungua hii asasi.
Okay. Kuna wengine huwa wanachukulia vitu kama hivi, labda mtu akiwa amechanganyikiwa wanachukulia kama ni vitu vya kiushirikina zaidi. Wewe unazungumziaje pia hichi?
Ni kweli mara nyingi ni kwa sababu ya kukosa ufahamu, na ndio maana lengo letu kubwa sisi ni kuelimisha jamii, kwa sababu ukipata haya matatizo, aidha utapelekwa kwa mganga wa kienyeji au utapelekwa msikitini ukaombewe au utapelekwa kanisani ukaombewe. Na yote haya ni kwa sababu hatufahamu tu kwamba huyu mtu anahitaji msaada wa kitaalam, aidha kwa kuongea tu na washauri au kupata ile huduma ya hospitali kabisa ambapo atapata vidonge, atakunywa na ile hali itaisha kabisa. Kwa hiyo mimi ninaona tatizo kubwa ni ile kukosa ufahamu, kukosa ule uelewa.
Okay. Chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia pia sasa hivi.
Ningependa kuambia Watanzania wenzangu kwamba tatizo la kutaka kujiua kwa kweli linazuilika na ugonjwa wa sonona pia unatibika. Kwa hiyo mtu akiwa anamuona mwenzake anahitaji msaada zaidi, anaweza kuwasiliana na sisi na tukaweza kumpatia njia mbadala ambazo zitaweza kumpa hiyo tiba ili turudishe nguvu kazi ya nchi yetu. Maana huu ugonjwa tunajua sasa hata kidunia nzima kwamba ni ugonjwa wa tatu ambao unaongeza vifo kidunia nzima. Kwa hiyo manake hata nguvu kazi ya kitaifa inapungua. Kwa hiyo watu wakipata matibabu kwa muda, then atakuwa amepona na kazi zake zikaendelea kama kawaida.
Okay. Na wapataje sasa?
Sisi tupo Kinondoni, ofisi zetu zipo Kinondoni na tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambayo Instagram tupo Marcus Mwemezi Foundation 16, na Twitter pia tuko Marcus Mwemezi Foundation, na Facebook hivyo hivyo, na unaweza kutuandikia barua pepe ambayo ni marcusmwemezifoundation@gmail.com.
Okay. Kwa wale watu wenzangu na mimi wenye hali ya chini ambao wanatumia simu za kawaida.
Namba zetu ni 0773 785116 na 0742 785116.
Shukrani sana Belinda.
Asante sana.
Mtazamaji wa Icon TV, ni miaka mitatu toka tuingie kitaa kukutana na wewe, kukuhabarisha, kukupa burudani na kukupa vitu vyote vipya ambavyo hujazisikia popote pale. Na wakati huu wa mwaka wa tatu tukiwa tunasherekea miaka hii mitatu ya kuwa pamoja na wewe, tunakukaribisha sana na tutakuwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka mikakati zaidi ya kuboresha yale ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa wakati wote. Mimi Elikunda Materu, mtangazaji wa East Africa Television, nitakuwepo na Icon TV. Kwa nini? Kwa sababu wote ni watoa habari na ni wahabarishaji na ni waelimishaji katika jamii. Karibu sana.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika. Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.